E bwana Swaiba, cha kwanza kabisa naomba tusameane kwa yale yote niliyokufanyia. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili bwana, nimekuja hapa na shida.
Shida gani tena?
Ehe. Unakumbuka ile siku ulikuja maskani ukatukuta naimba?
Unajua nini ndugu yangu? Yaani wakati nimepita hivi hapa nasikia tu nenda nenda. Nikasema huyu mwanangu Sanka. Wewe unajua kuimba. Nakumbuka.
E bwana, masuala yangu ya mziki yamekuwa magumu magumu kupita maelezo. Yaani kila ninapoimba dalili ya kutoboa kuta. Kila ninapoimba ni sawasawa na twanga maji kwenye kiu. Hapo nikiangalia maboya maboya tu wanatoboa, nyimbo zenyewe hazina vina, makelele mtindo mmoja. Nikakaa nikafikiria, nikasema Swaiba wangu alichozungumza ni kweli. Kwa hiyo bwana, nimekuja hapa
Ndio.
na mimi bwana nataka nikaroge niweze kuwa superstar. Kwa hiyo Mungu atanisamehe sana.
Hatimaye kweli haya maisha. Lakini si unakumbuka mimi nilikwambia?
Yaani ndio maana nimekuja kwako ili swala tulimalize.
Na nilikuambia kabisa hakuna utakachokifanya wewe bila kwenda kwa mganga sasa hivi.
Sawa.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi na mganga wangu anaitwa mganga Mapiano. Yaani huyo mganga Mapiano huyo ni noma. Yaani mapiano yote, amapiano unayojua wewe anapiga yeye.
Ndio.
Wasanii wote wa Bongo wale waliotoboa wale wanaenda kwake yeye.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi nitakupeleka twende pale.
Mo gbé wọn landicap.
Yaani ukiimba nyimbo moja, yaani hata ukilalamika tu unatoboa. Wewe unaona hii nyimbo hii ya nani huyu? Huyu dogo kasema tu sele.
Sele.
Si unaona bonge la goma?
Bwana, yaani nimekuelewa vizuri sana.
Sijui umenielewa? Na ndio maana nikataka siku ile wewe uende kwa mganga ili ufanyeje? Utoboe. Usipofanya hivyo wewe hautoki kimziki. Mimi ukanidharau.
Ndio maana nikaomba samahani. Kwa hiyo bwana, tusiongee sana tukawapa faida. Yaani ndugu yangu, ukinipeleka kwa huyo mganga mapiano, yani nitakushukuru sana.
Mo gbé wọn landicap.
Basi haina shida.
Kwa hiyo bwana, tusiongee sana tukawapa faida. Mimi naona bora tuondoke.
Sawa, si kuna nyimbo sasa hivi inatamba hii. Ngoja basi hii sele. Kaimba tu sele, sele, sele mpaka watoto wadogo sele, sele.
Bwana, yani nimekuelewa.
Sijui umenielewa? Katoka. Kaenda kwa mganga Mapiano. Wewe twende sasa hivi, twende.
Bwana, sasa tunapitia huku.
Twende. Twende hivi.
Huku.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Mimi ndo mganga mapiano. Hapa Dar es Salaam niko mimi peke yangu.
Sasa mganga. Mimi nimekuletea kijana. Huyu kijana anaimba.
Ndio.
Amenifuata akasema hivi, anataka kutoboa kama walivyotoboa wasanii wakubwa.
Anataka atoboe kama ule mzee wa maokoto eh. Nasi.
Nyimbo imeenda ile.
Anaitwa K Nenga. Mzee wa ma iPhone yule.
Nyimbo imeenda.
Yule katokea hapa. Hadi yule Selemani we.
Nyimbo imeenda.
Sele. Mimi yule amekuja hapa.
Ile.
Na yupo hapa jini Mbosso.
Mo gbé wọn landicap.
Jini Mbosso yupo. Huyo hapa huyo.
Mo kọ́kọ́ gbé ngogo.
Selemani we. Naona siku hizi vijana mtaani midomo yao eh.
Ile imeenda. Ile. Ile ulifanyia kazi ile imeenda.
No, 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 no.
Bwana unatisha.
Hatari. Na hadi jini Zuchu yuko hapa. Yule Ali huyo hapa. Ali. Ali.
Ile nayo imeenda.
Ina vibe.
Ina vibe sana.
Ina vibe sana.
Wewe mganga noma.
Kwa hiyo yale yote ulifanya bingo wewe.
Mimi huyo.
Kwa hiyo mtu hata
Mimi huyo mganga mapiano.
Sawa.
Sasa kijana. Nikusikie kwanza. Ladha yako Nisikie kwanza punch yako bwana.
Sawa.
Nijue naanzia wapi. Hebu nipe kwanza mistari.
Dada yule nikimwona jamani ananirushalo, natamani kuwa naye, nikimkosa itakuwa so. Yule
Hebu subiri. Hiyo bongo flavor au mapiano?
hii bongo flavor.
Hebu imba nyingine ya pili.
Wewe mwanamke gani kila siku kisilani, au nimefanya makosa mimi kukuweka da?
Hebu subiri kwanza. Wewe nyimbo zako za kipumbavu.
Na usingetoboa miaka 100. Siku hizi habari ya mjini ya mapiano mpo wewe. Amapiano ndo habari ya mjini. Unacheza uso mkavu ndugu yangu. Siku hizi ukicheza mapiano lazima domo ulikizi.
No, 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 no.
Umeelewa? Uona domo Selemani limeenda. Ndio maana nakwambia hapa jini Mbosso yupo. Umeona huyu Mbosso? Sasa ndugu yangu natakiwa uingie studio tena ukaimbe amapiano.
Sawa.
Ile migoma ya kwenda ile. Unaona ile? Namna hiyo unatoboa.
Sawa.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa ndugu yangu huyu nitampa dawa leo. Sawa sawa eh? Nitakupa dawa. Hiyo dawa ukaifanyie kazi. Sio, umenielewa?
Sawa.
Ukilala leo kuamkia kesho asubuhi nenda studio. Sio, umenielewa?
Sawa.
Ukienda studio tu wewe mwambie huyo nani huyo producer kupigie goma la mapiano. Yaani vyovyote utavoimba. Unatoboa. Sasa si imetoka Selemani? Wewe imba tu, wewe Mwajuma we Juma. Mwajuma we Mwajuma inaenda. Umeelewa eh?
Sawa.
Hakuna lingine. Sasa leo nakupa, ngoja nikupe dawa. Sijui umeelewa sijui. Na inabidi nikutengenezee jini lako wewe. Jini lako sijui umeelewa eh? Ilikuwa na mwanangu kina Chino, tulikuwa majani. Hilo nalo limetokea hapa hilo. Unaelewa? Unaliona? Ilikuwa na wanangu kina Chino, tunakula maja. Sina zalio. Ulisema Juu ya kwenda kuona.
Yaani nilisema.
Sasa wewe unaenda unaimba tu.
Yaani
Mwajuma we, Juma, unatoboa baba. Sasa nakupa ila. Sawa eh? Ukiuangalia ni kama mti lakini maajabu yake ni makubwa. Umeelewa eh?
ndio.
Hii dawa nishampa Diamond Platnumz yule Wasafi. Hadi yule jamaa yeah, nimempa. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Hadi yule jamaa alikuja hapa. Sijui umeelewa eh? Sasa basi hii utaishika katika mkono wa kulia eh?
Sawa.
Umeelewa eh?
Ndio.
Utatoka hapa moja kwa moja usigeuke nyuma.
Ndio.
Sijui tumeelewana eh? Ukitoka hapa moja kwa moja hadi Central, unapajua pale Central eh? Ukifika Central pale unapafahamu eh? Ukifika Central polisi pale mapokezi, wewe tukaa na polisi wote. Itakacho kutokea ndo masharti makubwa hayo.
Hilo mganga mapiano siwezi kukubali.
Uweze eh? Basi haina shida, hakuna dawa, naenda tu. Dawa hakuna, unasemaje?
Mimi naomba mbadilishie tu nani masharti.
Badilishie. Basi sawa. Utatoka hapa moja kwa moja mpaka Muhimbili Monchwali. Mnenda moja kwa moja hadi kwa mhudumu wa Monchwali. Mwambie yule mhudumu wa Monchwali akupe mtu yoyote marehemu ambaye hata kama sio ndugu yako.
Hilo sikubali.
Kwa hiyo wewe huwezi pia.
Siwezi.
Sawa.
Mpe sharti la mwisho basi. Hilo
Basi sawa, sharti la mwisho. Utatoka hapo utaenda baa. Utaagiza kreti moja la bia. Sawa sawa eh?
Hapo nimekuelewa. Hapo sawa.
Hilo naliweza eh?
Hapo naliweza.
Pumbavu zako wewe. Marahisi unayaweza. Sawa, hebu shika hii. Utashika mkono wa kulia eh? Utakwenda moja kwa moja mpaka baa. Utamwambia mhudumu naomba kreti moja la bia.
Sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Usinywe. Kreti moja la bia unaondoka nalo kesho asubuhi unalala.
Sawa.
Asubuhi tu unakwenda hadi wapi? Kwa producer eh?
Ndio, tumeelewana.
Ukifika pale studio mwambie producer mzigo wapo.
Sawa.
Nigonge biti ya mapiano.
Sawa.
Producer akipiga vitu tu ya mapiano inakuja. Wewe usitake mbwembwe nyingi.
Ndio.
Wewe piga tu. Wa Majuma we.
We.
Juma. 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 Ah, inaenda. Hiyo imeenda hiyo.
Sawa.
Sema imeenda.
Nenda.
Na utasema. Basi mimi nawaruhusu ndugu yangu.
Haya, asante. Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Nilikuwa na wanangu kina Tino, ilikuwa maajali. Nikawa na wanangu kina Papilo, ili maskani. Sina salio.
No, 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 no.
Hatari. Imetokea hapo hilo. Chino wana ba, Chino wana ba, Chino wana ba. Sema nani yule? Kijana pumbavu zake. Anajua kutoka kitu rahisi eh. Mbwa yule.
Jamani, jamani.
Haya mambo yapo.